بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: الحديث الثاني عن عمر رضي الله تعالى عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. قال: ثم انطلق فلبث مليا. ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم أمر دينكم. رواه مسلم.
الحديث الثاني، حديث ya pili anasema wa an Umar radhiyallahu anhu aidan, imepokewa kutoka kwa Umar radhiyallahu anhu vile vile, imepokewa vile vile kutoka kwa Umar radhiyallahu anhu. Sawa. An harfu jar mabniun la mahalla lahu min al-i'rab, wa Umar ism majrur bi'an wa alama jarrihi al-fatha li'annahu ismu la yansarif, wa radiyallahu anhu fi'lun wa fa'il wa jar wa majrur. Aidan nilikuwa nataka hapa i'rabu yake aidan maf'ul mutlaq لفعل محذوف تقديره آضى ومعنى عاد، عاد كيو آضى أيضا، إعراب أيضا لمفعول مطلق لفعل محذوف، بس hiyo ni faida kwa lakini wapi. قال amesema Umar radhiyallahu anhu, baina nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Bainama katika baadhi ya chapa lakini bainama sababu ni dharfu zamani mansub wa alama nasbihi alfatha adh-dhahira na mani masdariya. Bainama nahnu julusun, wakati tulipokuwa sisi ni wenye kukaa, inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mbele za mtume sallallahu alayhi wasallam, dhata yaumin, dhata yaumin, siku moja. Dhata naibu an dharf an dharf az-zamani mansub, dhata yaumin, siku moja, hiyo imekaa ni naibu ya dharfu zamani, hiyo yaumi hapo na mansub hapo ilipo mudhafu na yaumi ni mudhafu ilayhi. Ittala'a alaina rajulun ghafla, alitokeza kwetu sisi mtu mmoja, shadidu bayadhi thiyabi, shadidu bayadhi athiyabi, mwenye nguo nyeupe mno. Waswahili wengine wanasema mwenye kuondokea mno kwenye weupe wa nguo, amekuja na nguo nyeupe. Shadidu bayadhi thiyabi, mwenye kuondokea mno kwenye weupe wa nguo. Rajulun shadidu bayadhi thiyabi, mtu ambaye ni mweupe mno wa nguo, nguo zake ni nyeupe sana. Shadidu sawadi sha'ri, mwenye kuondokea mno mweusi wa nywele, yani mwenye nywele nyeusi mno. La yura alayhi atharu safari, haionekani juu yake athari ya safari, kwamba labda huyu ametoka safarini, kwa hiyo amechafuka chafuka, athari ile ya safari haionekani. Wala yaarifuhu minna ahadun, wala hamjui yeye katika sisi yoyote, hakuna katika sisi anayemjua yeye, hakuna yoyote katika sisi anayemjua yeye. Wala yaarifuhu, wala hamjui yeye, minna, katika sisi, ahadun, ni mtu yoyote, hajulikani, ni mtu mgeni. Kwa Kwa sababu watu walikuwa wakiona athari ya safar kwa kutibuka nywele, kuchafuka nguo, mtu amejaa vumbi, lakini huyu athari ya safari haionekani na ni mgeni, hajulikani baina yetu sisi watu wa Madina, hatumjui. Tukalishangaa jambo hili, vipi mtu ametoka wapi? Kama toka safari, mbona msafi, alafu si mwenyeji hapa. Hata jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaja akakaa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaja akakaa kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa asnada rukbatayhi, akayegemeza magoti yake, ila rukbatayhi, kwenye magoti yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja akaegemeza magoti yake kwenye magoti yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, na akaweka viganja vyake yeye Jibril, huyo mtu aliyekuja, ala fakhidhaihi, juu ya mapaja ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wanasema hivyo. Sheikh Ibn Uthaymeen anaeleza wadaa kaffaihi, asema hii ina tafsiri mbili, faida hiyo. Qila hadhihi qila fiha tafsiran. Wa wadaa kaffaihi ay Jibril, Jibril akaweka viganja vyake ala fakhidhaihi ay ala fakhidhai nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa pia akaweka mikono yake katika mapaja ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema hivyo kwa sababu dhamiri zote zio zinarudi mahali pamoja, kwa sababu lianna tawafuqa arrujui aula min taarudhihi bila qarina, kuwafikiana kule kurejea kwa dhamiri ni bora zaidi kuliko kugongana kwake tena bila ya qarina. Na wengine wakasema la, wa wadaa kaffaihi, na akaweka viganja vyake yeye Jibril, ala fakhidhaihi, juu ya mapaja yake yeye Jibril akaweka mwenyewe. Na hii ni katika adabu, miongoni mwa adabu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili ndio lilikuwa aula zaidi, lilikuwa wazi zaidi kwamba Jibrili aliweka viganja vyake vya mikono juu ya mapaja yake yeye mwenyewe. Haya, tuendelee. Anasema waqala ya Muhammad, na akasema yule mtu, ewe Muhammad, akhbirni anil islam, nipe habari, nielezee kuhusu Uislamu. Ni nini Uislamu? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah, Uislamu ni kushuhudia au ni kushahadia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Wengi wakati kwenye kutafanya tarjama wanaongeza nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki, wanaongeza neno apasaye, halina madhara, lakini mimi silioni katika tarjama ya la ilaha illa Allah, kwa sababu ukileta tarjama la ilaha illa Allah waliona la maabuda bihaqqin illa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hakuna apasaye katika yale. Lakini tuseme kwamba haramu, bid'a, madhambi, makosa, lakini watu wanaongeza neno hili, wanapasishana. Lakini ukitazama kwenye tafsiri ya neno ya maana ya la ilaha illa Allah kwa Kiarabu, tunaona la ilaha illa Allah la maabuda bihaqqin illa Allah, si ndio hivyo? Hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Yatosha hiyo, sawa. Kwa mambo ya tarjama watu takana wayaangalie sana, lakini pia tumesema sio makosa, umezidisha. Maana asli ni kutokuondoshwa, kwa sababu kama tutasema labda kuna vitu vimeondoshwa, asli ni kutokuondoshwa mpaka kupatikane dalili, sawa. Kwa hiyo hapana mwenye kuabudiwa kwa haki, lakini pia yafaa kusema ashhadu, kwa maana ninakiri kwa moyo na ninabaini kwa ulimi, yafaa pia, kwa sababu neno shahada maana yake ni hiyo kwamba ninakiri, uqiru wa udhir. Kwa hiyo ninakiri kwa moyo na ninabaini kwa ulimi alla ilaha illa Allah, kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Hii ni nguzo ya kwanza. Watuqima as-sala, na kusimamisha swala, nguzo ya pili. Watuti zaka, na kutoa zaka, nguzo ya tatu. Watasuma Ramadhana, na kufunga Ramadhani, nguzo ya nne. Watahujja albayt, na kuikusudia alkaaba kwa ibada. Watahujja albayt, na kuikusudia alkaaba kwa ibada. In istata'ta ilayhi sabila, ukiweza njia ya kuiendea hiyo alkaaba, ukiweza njia ya kuiendea hiyo alkaaba. Qala sadaqta, Yule mtu yule akasema sadaqta, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam umesema kweli, akamsadikisha. Faajibna lahu, tukamstaajabu yeye. Yasaluhu wa yusaddiquhu, anamuuliza yeye na anamsadikisha yeye, kama vile ajua. Sasa kama alikuwa wajua uliza nini? Tukamshangaa huyu mtu atoka wapi? Qala fa akhbirni anil iman, akasema nielezee kuhusu iman. Imani ni nini? Qala, akasema an tu'mina billah, imani ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuiamini qadar, khairi yake na shari yake. Qala sadaqta, akasema tena yule mtu sadaqta. Qala fa akhbirni anil ihsan, akasema nielezee kuhusu ihsan. Ihsani ni nini? Qala, akasema an ta'budu Allah, ni kumwabudu Allah, kaannaka tarahu, kana kwamba wewe unamuona. Wamwabudu Allah kama vile wamuona, kaannaka tarahu, kana kwamba wewe unamuona. Fa in lam takun tarahu, na usipomuona, ikiwa wewe humuoni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam takun, na usipokuwa tarahu unamuona, yani ikawa ile yakini yako haioni, haikufikishi kuwa kwamba kama vile wamuona Allah, fa innahu yarak, basi hakika yeye anakuona wewe. Wewe lijue hilo kwamba yeye anakuona yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana turaqibu Allah azza wa jalla, manzili ya muraqaba haipatikani kwa yoyote. Kuna watu wengi nyoyo zao zimefunikwa na ghafla, katika nyoyo za watu wengi zimefunikwa na dunia, zimefunikwa na mambo ya kilimwengu, kwa hiyo hazimkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala illa qalila. Kwa hiyo daraja ya muraqaba, muraqabatullahi ni daraja kubwa sana ambayo mtu atakiwa awe nayo, aone kama anamuona Allah au Allah anamuona yeye, si jambo dogo hilo eh? Kwa hiyo hii ni nguzo ya tatu katika nguzo za dini, al-Islamu, al-iman, kisha ihsan. Sasa watu wa tasawufi wao hujibanza hapa, wakawa wanazungumza, wanawaambia watu kwamba kweli sisi tasawufu ni hii ihsan ya kumfundisha mtu njia ya kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muraqaba, njia ya kumfikisha Allah mtu kwa Allah tabaraka wa taala kwa kufanya muraqaba na kufanya ihsani. Ni jambo limeelezwa kwenye Qur'ani na As-Sunna, sawa, kwa maneno mazuri kabisa na vitendo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wamelitabiki hilo, hakuna shaka. Na miongoni mwa vitabu vinavyofundisha jambo hilo ni vitabu vya hadithi, Riyadhus Salihin, Arbaun an-Nawawiyya na vinginevyo. Lakini kutuletea shatahati sufi alafu ukataka kutuambia kwamba ndiyo njia hizo, kwamba kuna makamu hii kisha makamu hii makamu hii na shatahati nyingi na uongo mwingi wa kitasawuf, hilo halikubaliki. Usijifiche chini ya kivuli cha ihsan kwa kuleta mambo ya bid'a na mambo ya uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mlango wa ihsan ni mlango muhimu sana, na mtu atakiwa asome vitabu vya zuhudi na arqaiq, asome vitabu vya ibadat na namna ya yeye kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanaochuoni wameandika vitabu hivyo kwa uzuri na wamesherehesha maneno, na kikubwa zaidi ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala al-Quran, kisha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siyaru za as-salihin min ibadillahi salihin. Tayib, kisha akasema katika hadithi hii, fa akhbirni ani saa, nielezee kuhusu kiyama, nipe habari ya kiyama, kiyama lini? Sawa. Haya, hakuna anayejua, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, akasema mal mas'ulu anha, hakuwa mwenye kuulizwa kuhusu hicho kiyama bi'alama, ni mwenye kukijua, minasaili, kumshinda aliyeuliza. Ma ana bi'alama minasaili wa huwa Jibril, mimi si mjuzi zaidi kumshinda Jibril. Yani yastawi fi hadha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ghayruhu, Muhammad na mwingine wote wako sawa tu katika hili, si kwamba eti mimi najua kukushinda wewe, la.
Allah ndiye anakijua zaidi, Allah ndiye anajua mambo ya kiyama. Kwa hiyo mal mas'ulu anha, hakuwa mwenye kuulizwa kuuliziwa hicho kiyama, bi'alama, ni mjuzi zaidi min as-sa'il, kuliko mwenye kuuliza. Sote mimi na wewe tuko sawa. Kwa hiyo sina ujuzi wa kiyama, mimi sijui kiyama ni lini. Kadhalika akasema fa akhbirni an amaratiha, basi nielezee kuhusu alama zake. Amaratul qiyama kwa maana ashratul as-saa au ashratul qiyama. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, antalida al-amatu rabbataha, ni kuzaa mwanamke mjakazi mtumwa, almamlukatu arraqiqa, kumzaa rabbataha, kumzaa ambaye ni bwana wake, sayida wake. Huyu mtumwa atamzaa binti takunu sayyidan laha, ni bwana wake. Katika baadhi ya riwaya imekuja antalida al-amatu rabbaha, yani sayyidan laha. Na wanawachuoni wengi wanaeleza kwamba inna riqa yakthuru fi akhir zamani, utumwa utakithiri huko akhiri zamani, kiasi ambacho mtoto atamjami mwanamke bimiliki yaminihi, sawa. Kisha atazaliwa mtoto ambaye ni bwana kwa manzila ile ya baba yake, na mama yake ni mtumwa. Kwa itakuwa mama amemzaa sayyid, kwa kuwa mtoto afuata kwa baba. Na ndivyo ilivyo hata katika kabila. Kabila ukiulizwa kabila gani, mtaje babako, taja kabila ya babako, mimi ni kabila fulani, sawa, ndio kabila ya mtu, na nisba yake ni kwa baba. Sitaki kutangaza kusema unajua kwa mama hivi, kwa baba hivi, sasa mimi nafuata kwa mama. La, wewe kwa baba, sayyid. Kwa atakuwa ni sayyid yule mtoto. Wa antara alhufata, na kuwaona wenye kutembea peku, yani wenye kutembea bila ya viatu. Wa antara alhufata, na kuwaona wenye kutembea bila ya viatu, yani kutembea peku peku, Kwa maana watu wasio na viatu. Alurata, waliouchi. Alala, mafakiri. Riaa asha, wachunga mbuzi. Wa antara alhufata, na kuwaona wenye kutembea bila ya viatu. Alurata, wenye kutembea uchi. Alala, mafakiri, yani ahlul badia, ahlu shajari wa buyuti sha'ri. Ukawaona watu hao sasa wanakimbizana mijini, yatatawaluna fil bunyan, wanashindana katika kurefusha majengo. Yatatawaluna, almutawala ima kushindana au mufakhara, musabaqa au mufakhara, kushindana au kujifakharisha. Wanajifakharisha katika kujenga majengo, kila mmoja atakaye yuko juu zaidi kuliko mwenzake. Yatatawaluna fil bunyan yu'ammiruna alqusura ash-shahiqa wal mabani al-aliyah. Waqad dhahara hadha fi jazirati al-arab. Utakuta mtu kabla ya miaka 20, miaka 30 alikuwa kazi yake kuchunga mbuzi. Baada ya hapo amekuwa na imarat shahiqa, wenyewe wanasema natihatu as-samaa wanaziita, magorofa marefu yenye kugusa mbingu kule, mawingu. Thumma intalaq, kisha akaondoka yule mtu. Falabistu maliya. Alafu sio kila alama katika alama za kiyama basi ni madhumuma, sawa, kwamba basi ni haramu, haifai kujenga zaidi ya ghorofa 4. Haijasema hivyo. Si kila alama katika alama za kiyama inakuwa ni kitu cha haramu. Viko katika alama za kiyama vitu vizuri, kuna katika alama za kiyama vitu vya mubaha, kuna katika alama za kiyama vitu vya haramu, viko vingi vya haramu, lakini si kila katika alama ya kiyama ni kitu kibaya, kwa sababu katika alama ya kiyama ni kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu kibaya kizuri bila shaka. Thumma intalaqa, kisha yule mtu akaondoka. Falabistu maliyan, nikakaa muda mrefu, maliyan, kitambo kirefu, katika baadhi ya riwaya thalathan, falabitha maliya. Umar akakaa kwa muda wa siku tatu, inasemekana hivyo, au muda mrefu. Kisha baada ya kukaa muda wote, thumma qala, kisha Mtume swalla salam akasema kumwambia Umar, ya Umaru atadri man as-sailu, ewe Umar, unamjua yule muulizaji yule aliyekuja kuuliza, wamjua? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, nikasema Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi.
Fa innahu qal fa innahu Jibril, akasema hakika yeye ni Jibril, atakum yuallimukum dinakum, amewajia ni nyinyi kuwafundisha dini yenu, yani yuallimukum ad-dina bijamii abwabihi min al-islam wal-iman wal-ihsan. Kwa hiyo saili pale ameonekana kwamba ni mwalimu, na vile vile ile haia aliyokuja nayo ni moja ya kutosheleza katika aina za taalimu kwa tulabu ilm. Na bila shaka katika kisa hiki kuna mafundisho mengi ambayo yatamfaa talibul ilm, na wanawachuoni wametoa fawaidi nyingi, namna alivyokuja Jibrili, namna alivyovaa na mengineyo, na namna alivyouliza, yote hayo ndani yake kuna fawaid. Insha Allah katika darasa ya kesho tutakuja kuendelea hadithi nyingine zilizobakia. Tarjama yetu tutaangalia tarjama pamoja na maelezo ya ikhtisar katika kila hadithi.